Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Happy Sabbath. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka hii leo tarehe 16 Agosti mwaka 2025. Marafiki wake naibu rais Kithure Kindiki wanazidi kumtoroka na kumsapoti Rigathi Gachagua, naibu wa rais wa zamani mwenye aliweza kuondolewa mamlakani. Kwa kawaida watu wengi huwa wanasapoti yule ambaye yuko mamlakani kwa sababu yeye ndiye yuko na kazi anaweza akawapea. Lakini ni kinaya kuweza kuona viongozi kutoka kaunti ya Meru upande wa Mlima Kenya wanamtoroka Kithure Kindiki, naibu rais wa sasa mwenye aliweza kuchukua mikoba ya kazi baada ya Rigathi Gachagua kufutwa kazi na kuamua kumsapoti Rigathi Gachagua mwenye hatakuwa anagombea kiti chochote kwa sababu aliweza kuondolewa mamlakani kupitia kwa njia ya impeachment. Karibu, ninakuomba uweze kupiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele ili niweze kuwaeleza mengi tena zaidi. Niko hapa kwa minajili ya kuweza kuchanganua na kuwaelezea zaidi. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Asante sana kwa support yenu. Marafiki wa Kithure Kindiki kama vile Michael Makarina wameweza kutoroka Kithure Kindiki na kuamua kumsapoti Rigathi Gachagua. Imagine Michael Makarina hakuna siku ambayo alikuwa anamsapoti Rigathi Gachagua. Michael Makarina hapo nyuma alikuwa ni supporter wake Raila Odinga, lakini kipindi ambapo Kithure Kindiki alipoweza kuchaguliwa kama naibu rais na kutokana na kwamba mtu ambaye anaitwa Michael Makarina anatoka katika kaunti ya Meru na Kithure Kindiki ni kutoka Mount Kenya East Meru, akaamua kumsapoti. Lakini hapa katikati Michael Makarina ameweza kuhama. Je, ni kitu gani hichi ambacho kimefanya Michael Makarina hata mwaka mmoja tangia Kithure Kindiki alipoweza kuchukua mikoba ya kazi ameamua kumuhama Kithure Kindiki? Kwenye chapisho ambazo ameweza kuchapisha online, jinsi ambavyo naona hapo, Michael Makarina akaweza kusema kwamba wale wanasema Kithure Kindiki one term ni wale walikula wakaiba mpaka wakaweka stock, alafu nyama ikachukuliwa ikiwa kwa mdomo. Kuna wale ambao wamekuwa wakisema William Ruto ni one term, Kithure Kindiki ni one term. Kulingana na Michael Makarina anasema kwamba hao kipindi ambapo walikuwa mamlakani waliiba, sasa wameweka stock, wanakula polepole, na kipindi ambapo waliweza kutolewa mamlakani nyama iliweza kuwatoka kwa mdomo. Alafu akaja akasema kwamba wale wanasema Kithure Kindiki two term ni wale wanakula hadi wanaenda wakiongea na saidi ya nyuma, wanakula ya walemavu, ya wazee, ya madawa hospitalini, ya barabara na ya wagonjwa. Unasikia kuna wale ambao wanasema kwamba Kithure Kindiki two term, alafu Kithure Kindiki baadaye akuwe rais. Kulingana na Michael Makarina anasema kwamba ni wale ambao wanakula wapo kwa serikali na wameiba pesa za walemavu. Kuna pesa ambazo zimewekwa kando kuweza kuwachunga walemavu. Kulingana na Michael Makarina anasema kwamba ni wale ambao wameiba pesa za wazee, ni wale ambao wameiba pesa ama wanakula pesa za matibabu hospitalini. Imagine kuna hospitali ambazo hazina madawa. Alafu Michael Makarina akaendelea kusema kwamba ni wale ambao wamekula pesa za barabara. Kuna pesa ambazo zinawekwa kando ili kuweza kuunda barabara, lakini cha kushangaza barabara hizo hazijaundwa. So Michael Makarina anasema kwamba wale ambao wanasema Kithure Kindiki two term, Kithure Kindiki aweze kusalia mamlakani ni wale ambao wamekula pesa za barabara na pesa za wagonjwa na kadhalika. Akaendelea kusema kwamba mimi nasema Kithure Kindiki no term, sababu mti ambao hauna matunda hukatwa.
Yeye hana manufaa yote kwa Mumeru, hana manufaa yoyote kwa Mount Kenya. Heri hata yule alikuwa anasema tupatiwe shares zetu. Kithure Kindiki no term. Imagine hakuna siku ambayo Michael Makarina alikuwa na support Rigathi Gachagua, lakini unasikia hapo anasema kwamba Kithure Kindiki yeye ni mti ambao hauna matunda. Ni mti ambao hauna matunda kabisa. Anasema kwamba hana manufaa yoyote kwa Mumeru licha kwamba Kithure Kindiki ni Mmeru. Alafu akaendelea kusema kwamba hana manufaa yoyote kwa Mlima Kenya. Imagine, yeye ndio kiongozi mkubwa kabisa kutoka eneo la Mlima Kenya. Yeye ndio viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya waliweza kupigia ubatu, lakini Makarina anasema kwamba hana manufaa yoyote kwa Mlima Kenya. Alafu akaendelea kusema kwamba heri hata yule alikuwa anasema tupatiwe shares zao. So anaeleza kwamba heri hata Rigathi Gachagua mwenye aliweza kuondolewa mamlakani eti kwa sababu alikuwa ni ukabila, alikuwa anasema kwamba Mlima Kenya iweze kupewa shares zao. Imagine Michael Makarina alikuwa supporter wa nani? Alikuwa supporter wa Kithure Kindiki. Sasa hivi amekwisha mtoroka. Kuna post ambayo ameweza kuchapisha mrefu sana, naomba nikusomea haraka haraka. Tena akakuja akasema hivi, let me say this without mincing words. If Deputy President Professor Kithure Kindiki does not rise up, stamp his authority in Mount Kenya and prove beyond doubt that he is the region's kingpin and unshakable political force, his fate is sealed by ignoring advice from both the so-called illiterates and those outside elective politics. He is slowly digging his own political grave. I might not be a political scientist, but my political experience and deep networks in Mount Kenya tell me that the seat of the deputy president will slip right out of our hands if we continue treating things normally. It will go to Luo Nyanza and Gladys Wanga will be Heroes running mate. 2027, while, okay, Ruto is running mate 2027, while Kindiki will be offered the prime cabinet secretary post and consolidation prize for failing to protect his turf. Right now, Kindiki is wasting precious time dancing with MPs, most of whom are already packing their political suitcase for 2027. If he is serious about survival, he must change strategy and go back to roots. Work with the ordinary mwananchi, feel the pulse of the village, not just flying from one county to the another in empowerment, which is not reflecting the expecting political support. Remember, in politics, the ground is the ultimate kingmaker and the ground can be ruthless. That is my opinion. So akaweza kusema kwamba Kithure Kindiki ni mtu mwenye aliweza kupata cheo baada ya Rigathi Gachagua kuweza kutolewa mamlakani. Kukula jasho ya mtu mwingine ni dhambi ya kisiasa. Yeye ndiye aliweza kuandika. Ha, amekula maneno mengi, inaonekana kwamba amekasirishwa sana na Kithure Kindiki. Unasikia anasema kwamba Kindiki asipochunga, asipoweza kufanya kazi vizuri 2027 huenda akanyang'anywa cheo cha unaibu rais, na kulingana na yeye ameona mtu ambaye anaitwa Gladys Wanga, yeye ndiye atakuwa naibu rais wa William Ruto ama running mate, mgombea mwenza wa William Ruto mwaka 2027. Anaeleza kwamba Kindiki sasa hivi anaharibu wakati kukimbia kimbia eti kwamba ni mambo ya empowerment ambayo hayana maana kwa wananchi, na wananchi wameweza kukataa. Je, ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kufanya bwana Michael Makarina kuweza kumuhama Kindiki? Kama wewe ni mgeni, piga subscription. Number 1, kuna penye nimeweza kupata Michael Makarina anasema kwamba Kindiki ni mtu ambaye hajui kuchunga marafiki. Tangia alipoweza kuingia mamlakani ni vigumu kute kwamba anachunga marafiki. Juzi Michael Makarina alikuwa mgonjwa, Hata Kindiki hakuchukua simu aweze kumpigia amjulie hali. So Kindiki ni mtu ambaye hajui kuchunga marafiki, lakini Rigathi Gachagua alipokuwa mamlakani alikuwa ni mtu wa kuchunga marafiki, alikuwa ni mtu wa kutembelea marafiki zake kipindi ambapo ni wagonjwa.
Kindiki kama ni wewe umemfunga, mwambie arudi Mount Kenya na asikize kila mtu. Na awachane na simu za kila mtu. Awe na leaders wale anapigia simu. Huwezi nipigia simu na upigie driver yangu simu. Useless thing. Ni deputy president gani huyu? Mimi anipigie simu na apigie driver yangu simu. Sasa nani atamsupport akijua yeye anamwamini? Trustworthy ya Kindiki ndio inafanya aende kwake Meru na pesa, ndio watu wajitokeze. Mimi na Kawira tukiambia watu tunakuja, Kindiki tukiambia watu sisi tunakuja, wanatokea wao wenyewe wasikie tunasema nini. Kuwa na lote na watu wako, si pesa bwana. Sundi naona hapa suka Sundi engineer ana empower watu wao. Unaona mawili baru, unaona wale wengine wamenunuliwa pikipiki, vinyozi, anaenda anawapea kwa kiwanja. Tena unaita watu kwako kufanya nini? Unaita wako kwa mboma, unafunga geti ya nini?
Number 2, Michael Makarina kutokana na kwamba yeye ni Mmeru ameweza kumhama Kithure Kindiki kwa sababu anaeleza kwamba Kindiki hana manufaa. Watu wa Meru wanahitaji maendeleo, watu wa Meru wanahitaji barabara, watu wa Meru wanahitaji bei nzuri ya miraa. Mtu ambaye anapaswa kuweza kuwatetea ambaye ni Kithure Kindiki ameweza kuzembea. Vitu ambavyo anafanya ni economic empowerment peke yake ambavyo haviwezi vikasaidia Mumeru. Hivyo basi ameweza kuhama kutoka kwa upande wa Kithure Kindiki. Namba 3, anaeleza kwamba Kithure Kindiki ni mtu ambaye hana manufaa eneo la Mlima Kenya. Wao walikuwa wanataka mtu ambaye anaweza nguruma wapewe maendeleo, lakini Kindiki anaonekana kwamba ni mtu ambaye akitishwa mara moja anatetemeka. Kuna penye nilimsikia Michael Makarina akisema kwamba Gachagua ni mtu ambaye ametolewa mamlakani, lakini akinguruma, mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki anakimbia na kujifungia kwake, ama akiitisha mkutano ana lock mlango. Sasa mpaka anauliza, wewe ni naibu rais ambaye yuko mamlakani, mbona ukiita mkutano uweze kujifungia? Namba 3, kitu ambacho kinafanya Michael Makarina kumuhama Kithure Kindiki, anasema kwamba Kindiki hataki kuonana hata na wasanii kutoka eneo la Meru, hata na wasanii kutoka eneo la Mlima Kenya. Sasa kuna umuhimu gani? Namba 4, anasema kwamba, anaeleza kwamba kuna viti vya mawaziri eneo la Mlima Kenya, eneo la Meru walikuwa wanapaswa kupewa kina Kiraitu Murungi, ila Kindiki aka cancel. Mbona na cancel viti ambavyo vilikuwa vinapaswa kuweza kuelekea eneo la Mlima Kenya? So wanamuona Kindiki hana umuhimu because of those things ambazo ameweza kufanya. Sasa hawamtaki, ndio maana ameweza kumuhama.
Wetu ndiye amepewa nafasi. Naye hata waimbaji hataki kuona waimbaji wa Meru. So atashinda wapi? We mahali umesaliwa, kama hutaki kukaa hapo utakaa wapi?
So insipo Kindiki hataki watu wa Meru.
Kindiki ndiye hatutaki. Si tunamtaka kwa sababu tulipewa power. Kindiki akifikiria Ruto ni rafiki yake, kura sikimkataa, Gladys Wanga atakuwa deputy president.
Oh.
Gladys Wanga atakuwa deputy president. Huyu akicheza kubebana na pesa na mabagi yenye ieleweki pale, yeye Kindiki anafaa awe na program. Nyumbani unabeba pesa ya nini? Kuenda na pesa nyumbani?
Siga empowerment bwana.
Empowerment gani? Nyumbani pale tuko na akina Kamano, tuna akina Karimi Bruno. Ndio wanafaa waimbie wa Meru. Hata wale MP wako nyuma yake wanakundanganya. Kiti yetu ilikuwa inapewa Kadhuri juzi, kiti ya CS imepotea. Kiti ya CS ikasemekana inapewa mzee ambaye anaheshimika Kiraitu, ikapotea. Kwa nini Kindiki anakanzo hiyo viti? Hapa Siakago watu wanapigana deputy president. Wakati ulikuwa deputy president Mheshimiwa William Ruto, ulikuwa unapigwa na serikali ya Uhuru, lakini ulikuwa unasimama. Watu wanasikia deputy president ameongea ndovu. Sasa Kindiki Gachagua anaongea anaenda mpaka ng'ambo, na Kindiki anazunguka hapa na mbali. What ni nini amefanya?
Kumbe wabunge wa Mlima Kenya karibu 90% wamekataliwa. Sio mimi nimesema, ni mkaaji wa Mlima Kenya na ni mjuzi ama mchuzi wa serikali, ni mchambuzi wa siasa, Amejua siasa. So amesema kwamba wabunge wa Mlima Kenya 90% hawatarudi, wamekataliwa. Akina Kimani Ichung'wah hawatarudi. Sasa kama yeye amesema, sisi ni akina nani wa kupinga? Na yeye ni mtu mwenye anakaa kwa ground. Amesema kwamba Kindiki asipochunga anaenda nyumbani. Kindiki asipochunga kiti cha unaibu rais kinamtoka. Unaweza ukamshauri lipi naibu rais Kithure Kindiki ambaye sasa hivi anaonekana kwamba kiti chake cha unaibu rais huenda kikamwendea Gladys Wanga 2027? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.